Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, joto la kimataifa likiendelea kupamba moto au likipanda, basi wadau mbalimbali wakizidi kutoa maoni yao na maneno yao juu ya kisasi ni haki, ila tamaa ni bora zaidi. Sasa kocha wa CR Belouizdad huyu anajua vizuri Young Africans, huyu anaujua mziki wa Young Africans. Ikumbukwe katika msimu 2022 2023 kocha huyu wa CR Belouizdad na kikosi chake waliwahi kushinda nyumbani goli 2-0 dhidi ya Young Africans. Walivyokuja Benjamin Mkapa walipigika vibaya mno, yani kiufupi walipigwa mbaya mbovu, pigwa goli 4-0. Sasa leo bwana kocha amehojiana katika mahojiano yake na vyombo vya habari akijaribu kutoa maoni yake juu ya klabu ya Young Africans. Kwanza, swali la kwanza kuulizwa kwamba unaifahamu vipi Young Africans, lakini pia unaiona wapi kuelekea katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kuelekea robo finali kwa sasa wakiwa makundi. Basi kocha mkuu wa klabu ya soka ya CR Belouizdad anasema it's not over until it's over. For Young Africans the biggest and have much techniques for winning because they have experience and also they have quality player for the successes of the team. Anasema kwamba haijaisha mpaka ishe kwa wananchi, kwa sababu wana uwezo lakini pia wanajiamini na wana wachezaji bora ambao wanaweza kuifanya timu ishinde. Sasa hapa amezungumza na kuwataja baadhi ya wachezaji ambao ni hatari zaidi katika kikosi cha Young Africans, ambapo amewatahadharisha sana Al Ahly wasijinasibu kusema wamemaliza, maana kinachoweza kuwafuata wanaweza wakakimbia wao kwa wao au wakakimbiana. Kwa hiyo anawapa tahadhari kabla ya hatari, kumaanisha kwamba yeye anaamini kwamba kikosi chake cha CR Belouizdad kilikuwaga vizuri zaidi ya Al Ahly ambavyo wanajiona, lakini kilichomkuta aliishia kupigwa vibaya tena kwa aibu, kichapo kibaya mno. So Young Africans wanakutahadharisha alafu wanakubonda, yani wanakupiga huku wanakupa tahadhari kwamba you have to be humble because we are much understand and we understand what you doing. Yani lazima uwe na adabu na ujue nini ambacho sisi tunakitafuta. Kwa hiyo anasema kwamba kuna aina ya wachezaji ambao Young Africans wapo. Kwanza eneo la goalkeeper ambao ipo Djigui Diarra, kipa mwenye uwezo mkubwa sana ambaye anaifanya timu inacheza kwa juu zaidi, kwa sababu yeye huwa anaipandisha timu alafu anasimama eneo la namba 6 pale ambapo anatakiwa asimame kiungo namba 6, yeye ndio anasimama. Beki za kati zitakuwa katika mstari wa katikati, huku furubeki kulia na kushoto wote wanaenda kwenye mstari wa winga kule kupressurize mashambulizi, huku wale winga wawili wa pembeni wanaingia ndani kuongeza nguvu ya wale kwenye viungo. Kwa hiyo viungo kama ni watatu, maana yake wale wawili wakiingia wanakuwa viungo watano, strikers wanakuwa wawili, mmoja standing striker, mwingine force striker. Ndicho ambacho anakifanya. Kwa hiyo wana mtu kama Pacome Zouzoua ambaye ana uwezo wa kuchukua mpira sehemu yoyote ile na kuupeleka maeneo yoyote yale. Huyu ni mtu hatari sana ambaye National Al Ahly wanapaswa kuwa makini naye, kwa sababu anajionyesha ni kwa namna gani ni kiongozi au ni mchezaji mwenye nadharia kubwa sana ya mpira. Kwa hiyo wanapaswa kuwa makini hasa wanapokutana na timu yenye spirit kama Young Africans. Yeye anaiogopa kwa sababu ilimkandamiza goli 4, na kama utakumbuka walitaka kugombana wenyewe kwa wenyewe. Ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ya kisasi kweli kweli. Kwa hiyo kwa Young Africans nadhani kuna jambo la kutengeneza hapa. Na ikumbuke Young Africans hajawahi kushinda mbele ya National Al Ahly. Sasa this time around tunaenda kushuhudia Barakoa International Fighting, yani moja kati ya michezo bora yenye ubora wa hali ya juu mno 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 mno. Mtaalamu huyo hapa kocha, lakini pia anazungumza mengi kuwatahadharisha National Al Ahly.